Iko kwa wananchi. Tafuteni kura kwa amani. Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika.
I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect.
Na kimataifa.
This is not about freedom or personal choice. It's about protecting yourself and those around you.
A luta continua! A luta continua!
Kutoka mashariki hadi magharibi, kusini hadi mashariki, hili Jungu la TBS. Naam, hujambo msikilizaji, natumaini kwamba usalama salmin. Karibu kwenye Jungu la TBS majira ya saa 1 asubuhi. Langu jina Dennis Maithya. Wanabodaboda katika kaunti ya Tana River wanalalamikia bei za juu za mafuta ya petroli huku wakiitaka serikali ya kitaifa kukabili hali hiyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Dhadho Steven, wanasema wengi wao wameshindwa kukimu maisha yao na familia zao. Kulingana nao, wengi wa wahudumu wa bodaboda hutegemea pikipiki za kukodi ili kipato chao cha siku waweze kukinasa.
Ni mwezi wa tatu tunaelekea mwezi wa nne kuanzia bei ya petroli kupanda, lakini hivi sasa shilingi 50 ni kama unafanyia mafuta, hufanyi upate chochote.
Bodaboda hawezi beba mtu kwa shilingi 100 mahali ambapo amezoea ni shilingi 50, so inakuwa ni changamoto kwetu wale wenye kubeba.
About 80% ya bodaboda wa Tana River mzima pikipiki wanaotumia sio zao, ni kama rental, sababu unakimbia mchana, jioni unalipia pikipiki 300.
Hata hivyo, kulingana na Famson Komora, tatizo hilo limepelekewa na wahudumu hao wa bodaboda kukosa kushirikiana kimkakati. Komora anadai kuwa endapo wanabodaboda wangekuwa na umoja, hali hiyo isingetokea, hivyo kuhimiza ushirikiano miongoni mwao.
Nikirudi pale awali, nilitangulia kusema kwamba hivi sasa tunavyoongea sisi kama wanabodaboda kwa sababu ya kukosa kujipanga ndio tunapitia hali ngumu kama hizi. Nataka kusema kwamba ni wakati sasa wa wanabodaboda, kwa sababu tumefinyika zaidi.
Unasikiliza TBS County Radio. Hola.
Tukisalia hapa Tana River ni kwamba mgombea wa kiti cha seneti katika uchaguzi mkuu ujao kaunti hii, Maur Abdalla Bwana Mwaka almaarufu Matapu, amewataka wakazi wa kaunti hii ambao hawakusajiliwa katika shughuli ya usajili wa wapiga kura iliyopita mwaka jana kujitokeza wakati huu ambapo shughuli hiyo imeanza tena kote nchini. Matapu amesisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mwananchi kuchukua jukumu hilo ili kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi sahihi.
Maamuzi ya matumizi ya fedha za ugatuzi, maamuzi ya uwakilishi, maamuzi ya utetezi, maamuzi yote yale ambayo tunatakikana kuwa nayo katika kwa muundo msingi wa uongozi wa jimbo hili kwa mujibu wa katiba ya nchi hayawezekani, lazima watu wapige kura.
Wakati huo huo, amerejelea kauli yake ya awali ya kupendekeza kubuniwa kwa sheria itakayoshurutisha kila Mkenya ambaye amehitimu miaka 21 na zaidi kuhusika katika uchaguzi hapa nchini, akisema endapo atatoa kiti cha seneti hilo itakuwa mojawapo jukumu lake kitaifa kujaribu kushawishi kubuniwa kwa sheria hiyo ili kila Mkenya achukue jukumu la kupiga kura.
Sasa katika wajibu wangu wa kitaifa ni kuhakikisha kwamba tumewasilisha sheria ambayo itashurutisha ukija mtu yoyote, raia yoyote ambaye ako zaidi ya miaka 21 awe ni lazima. Si kama juzi mmeona wakisema kwamba Wakenya wote lazima wapigwe sindano ya corona. Inakuwaje sasa kuwe kuna umuhimu wa watu wote lazima wadungwe sindano ya corona, na kama hawatadungwa hiyo hawatapewa huduma ya serikali, na iwe hakuna umuhimu wa watu kulazimishwa ama kushurutishwa kupiga kura? Ni wajibu watu, mtu yoyote yule ambaye ako chini ya miaka zaidi ya miaka 21 awe atakuwa ni mpigaji kura.
Unasikiliza TBS County Radio. Hola.